Shughuli hiyo ilitekelezwa na maafisa wa kikosi maalum cha kupambana na uhalifu waliowakabili washukiwa hao pindi tu waliposhuka kutoka kwenye matatu walioabiri. Mmoja wa washukiwa hao wanasemekana alitoroka na majeraha ya risasi, huku wenzake wakisalimu amri ya risasi baada ya ufuatilianaji wa risasi baina yao na maafisa hao.
Some robbers who were intending to hit an unidentified place. So they moved in. They tracked them, and when they reached at this place called Magadia, they challenged them to stop, but they fired the officers.
Kwingineko huko Nyeri, maafisa wa ujasusi wa kikosi cha Flying Squad walipata bunduki aina ya AK-47, risasi 21 pamoja na magwanda ya askari wa polisi wa utawala kwenye msako mapema leo. Kulingana na afisa wa operesheni hiyo mkoani Kati, Robert Kipkemboi Kitur, polisi wanaamini kwamba silaha na vifaa hivyo vimetumika kwenye uhalifu kadhaa Nyeri, Nakuru na Nanyuki na hapa Nairobi.
The members of the public have been complaining sometimes that some police officers have stopped them and they have robbed them at gunpoint, whereby now we are now establishing this kind of robbers are here with us.
Washukiwa wawili wanaoaminika kuwa na uhusiano wa karibu na mshukiwa mkuu kwenye tukio hili walitiwa nguvuni ili kuwasaidia polisi kwenye uchunguzi wao. Gari hili la aina ya Toyota pia lilichukuliwa kwa kuaminika kuwa gari la kutekeleza uhalifu, kwani lilipatikana na nambari tofauti za usajili. Frank Otieno, KTN Leo.